So nitaanza kwa kuelezea kidogo and mta pick from there kama mna maswali or anything ambacho tunaweza kuendelea nacho. Kama mnavyofahamu naitwa Elizabeth Michael ama Lulu kama ninavyofahamika kwa fans wangu na Watanzania wengi. Mimi ni msanii wa filamu Tanzania, lakini pia ni mama, ni mke na ni mjasiriamali. Siku ya leo nimeona ni vyema kujumuika na nyinyi ndugu zangu jamaa na kuwaita hapa kwa ajili ya jambo langu hili. Leo ni ufunguzi wa duka hili kama mnavyoona linaitwa Lizzy Palace Store. Duka hili ni duka ambalo litakuwa lina deal na nguo za kina mama, kina dada, kina baba, kina kaka, nguo za jioni, casual, nguo za ofisi, suti za kina kaka na vitu vingi vya aina hiyo. Kwa sababu nyie ni watu ambao mara nyingi mnafikisha habari kwa watu, nikaona si vibaya kama nitaweza kushare na nyie habari hii ili tuweze kuwafikia watu wengi na wengi zaidi. Sasa kama kutakuwa na swali lolote. Okay, kwanza G anaendelea vizuri kabisa. Au naonyesha huyu hapa. Mmewasha kamera. Huyu alikuwa anachat hadi kainuka. G anaendelea vizuri kabisa, ni mzima wa afya. Kuhusu kuwa ambassador, so far hana uambassador wowote, nisiwe muongo. As I said before, me I'm very honest. Na sichukulii kwamba ujio wake ni of course ni fursa ya yeye kupata chochote, lakini mpaka sasa hivi hakuna alichopata and I'm so okay with that. So kwamba I'm pushing to anything. Kama kuna mtu itatokea siku atamuona katika area hiyo, atanitafuta mimi kama mzazi na tutaongea kama tutafikia makubaliano, na kama kitu ninaona ni kitu ambacho kinamjenga na kumsogeza sehemu, nitamruhusu.
Okay, kwa nini hupendi kumposti?
Mimi nadhani kabla hata sijawa na mtoto ni mtu ambaye ninaamini katika malezi labda ya kizamani. Sio sipendi kumposti, nadhani it's too early. Alafu ninaamini katika kitu moja. Sasa hivi G ni mdogo sana, kesho anafikisha miezi 3. Sijui purpose yake kwenye hii dunia ni nini. Mimi ni mzazi ambaye Mwenyezi Mungu amenitumia kumleta hapa duniani. Lakini Mungu wakati anamtuma G kuja duniani ana kitu ambacho amekiweka ndani yake ambacho bado sijakijua. Sitaki kuwa mtu ambaye pengine nataka kumvuta kwenye upande wangu bila kujua yeye ametumwa kuwa kwenye upande gani. Kwa hiyo simposti because I'm giving it a time. Ukishamposti mtoto tayari ni maarufu. Pengine yeye hatataka kuja kuwa maarufu. Anakuwa anaanza kuambia mama, me I don't like this. Kwa nini ulinipost? Kwa hiyo unajikuta umemdrive mtoto kwenye upande wako wewe bila kujua. You never know, labda atakuwa padri. You know? So na at least nasubiri ufike ule muda ambao sio tuseme mtu mzima hivi. Unajua mtoto anavyokuwa unaona. Yaani hata mtoto akifika kukaa unajua, yani mtoto akichezea mipira sana unasema huyu inawezekana anataka kuwa mcheza mpira. Sasa nitaanza kumexpose kwenye vitu ambavyo anataka. Nikimwona anapenda mziki sana, huyu inawezekana anataka kuwa mwanamuziki, na nitaanza kumexpose kwenye kitu anachotaka. Nikiona anapenda vitabu sana, labda huyu anataka kuwa msomi, mwanasheria or anything, nitaanza kumexpose. Ninachoogopa ni kujaribu kumexpose kwenye kitu ambacho pengine sio calling yake. So I'm giving it a time, na ni kitu ambacho hakitochukua muda mrefu. Watoto wanakuwa sana. G nilivyompata na leo alivyo ni tofauti, he's grown. So I believe hata kama itatokea siku ya kuonekana, ataonekana tu. Na as you said, kuna hizo mambo za ambassador, pengine you never know, labda atakuja kuonekana kwenye hivyo. So I'm just taking time. Mimi sio mtu wa kukurupuka kufanya vitu.
Okay, sawa. Bado
Yaani hilo hata nisipindishe, upo. Mpango upo. Mpango upo. Sasa kufikisha miaka nini tena huko ni majaliwa, ila mpango upo. Mpango Genesis.
Mama GG kirefu chake ni
Genesis au Mwanzo kwa Kiswahili ni kitabu cha kwanza cha Biblia, kinaitwa Mwanzo au Genesis kwa Kiingereza.
Kwa nini Mwanzo?
Niliwahi kuandika Instagram, sijui niwasomee caption. Anyway, Mwanzo kwa sababu G ni mtoto wangu wa kwanza. Japo mwanzo haimaanishi kwanza. Kwanza it's first. Mwanzo it's beginning. Two different things. Mwanzo haimaanishi kwanza. Yaani mwanzo unaweza ukaja katikati. Mwanzo unaweza ukaja mwisho. Yaani kwanza, okay, sijui nitoe mfano gani. Unaona hii mic ni ya kwanza. Lakini anaweza kuanza kurusha interview, inaweza kawa huyu. So mwanzo kurusha interview ni huyu, japo mic yake ilikuwa ya kwanza. So mwanzo doesn't mean first, ila inaamini inaonyesha beginning. Beginning sijui ni nini kwa Kiswahili. Sio kwanza tu. Unajua Kiswahili ni kigumu kwa maana kimaana.
Sio, yani sio kwa beginning ni kama kuanzishwa, yani mwanzo, mwanzio, sijui mwanzilishi, I don't know. So yule ni uanzilishi wa mimi kuwa mama, cha kwanza. Lakini pili, wakati ninamtarajia na kumtegemea, nilikuwa nikiamini kuwa na mwanzo wa vitu vingi katika ujio wake, mwanzo wa furaha mpya, mwanzo nishaikuwa na furaha, lakini akija yeye uwe mwanzo wa furaha nyingine. Nishaikuwa na nimebarikiwa, lakini akija yeye uwe mwanzo wa baraka nyingine pengine zaidi. Nishaikuwa na vitu vingi before, lakini niliamini katika ujio wako kutakuwa mwanzo wa vitu vingi zaidi. So that was it. Ndo sababu ya mimi kumpa hilo jina.
Mimi
Na la mwisho hapa naomba tumalizane tu na Mama G hapa hapa. Okay, kuna issue ambayo ilileta, siwezi kusema ni controversial na nini, lakini nahisi ulijaribu kushare kwenye Insta story kuhusiana na hukutarajia na ilikuwa sio plani zako kuzaa na mwanaume ambaye tayari ana watoto.
Ndio.
Ilileta maneno makubwa au maneno mengi sana Instagram.
Ndio.
Watu wakawa wanakutumia message pia na wao walikuwa
Na nyie ndo mnaoleta maneno mengi. Tena bora leo nimewakuta.
Okay. Okay.
Ni nyie mlioanza kuipeleka hivyo mnavyotaka kuipeleka. Mnajua nyie mna role kubwa sana. Imagine leo I'm opening this, nimewaita nyie. Nyie mnachoalisha watu ndo wanachochukua.
Lakini ulituisha na wewe.
There's no. Okay, mngenitafuta nieleze.
Okay, sawa, namalizia swali langu.
Ehe.
So, ilileta maneno mengi sana ukutarajia, unaweza ukashare kidogo. Wasichana wengi wanakutazama kama role model na wao pia plan zao na wao wanawaza mimi kuzaa na mtu ambaye ana watoto bwana siwezi.
Ndio.
Lakini wewe una experience na hicho, share kidogo basi.
Okay. Kilichotokea, mimi sasa hivi nimeanzisha utaratibu wa kuwa na interact na fans wangu kutokana na kupata DMs nyingi. Sijui watu wanaona nini in me, lakini mtu anaweza kukutafuta akakwambia matatizo yake, anategemea kupata suluhisho kutoka kwako. Kuna muda nikahisi yananizidi na siwezi kuyatatua. So at least nikiweka pale watu wanaweza kushare experience tofauti tofauti, na yeye atachagua lipi la kulichukua, lipi la kutolichukua. So there's a day huyo dada alipost about, alinitumia DM about yuko kwenye relationship lakini ana date na mtu ambaye tayari ana watoto na wanawake wengine tofauti na yeye. Na kama watu walisoma vizuri, swali lake la mwisho ndio lilinifanya mimi nikamjibu in that way. Aliuliza, nyie mnawezaje, including me? So in order kumfanya mtu awe comfortable kwenye haya maisha, watu wote sidhani kama tunaelewa hivyo, labda kwa sababu mimi nishawahi kupita kwenye aina fulani ya situation na ilikuwa sijui, labda inaweza kuwa ni namna yangu mimi ya ku get comfortable. Ili mimi ni calm down unavyoongea na mimi kidogo, inabidi ufanye unajiweka kwenye hali yangu, la sivyo nitaona kama huyu ananichora. So what I did nilikuwa najaribu kujiweka kwanza kwenye nafasi yake ili aone, oho, kama Lulu. Unajua watu wengi wanaona like watu wengi kuna vitu vingi wanafanya kwa sababu mimi nimefanya. Kama Lulu alifanya hiki akapendeza, na mimi naweza kupendeza.